Akaniambia nataka kunalala na bwana yangu juu atosheki, anaenda kwa wanawake huko nje, na mimi kuliko ende huko nje kwa wanawake, acha nimtafutie mwanamke tuko wawili. Ndio nimejifungua hata sijapona huku chini. Yeye anakuja ananiletea wanaume kwa nyumba, anachukua watoto, anawapeleka hapo kwa jirani. Mtoto wangu ni mdogo, hadi maziwa inamwagika matiti. Sasa mimi akaanza kuniambia ati wewe utakuwa unafanyaje? Mimi nitakuwa nakuletea watu, unajua venye unawashughulikia, wanakulipa, tunapata do ya kukula. Nikamwambia ni kazi, sawa. Sasa alikuwa ananiuza kwa maboi.
Mambo Spice, uko mzima?
Poa.
Mambo iko aje?
Mambo iko poa.
Mambo iko poa? Karibu sana katika Dela Documentary. Katika Dela Documentary huwa tunasikiza story but we don't judge. Kwa sababu ya kujudge huwa tuna support mtu, at least tunafanya life yake iwe better. Tunakukaribisha katika Dela Documentary ili tujue story na yenye umepitia ili tujue namna tutakavyo kusupport. Karibu sana katika Dela Documentary.
Mimi naitwa Sera.
Sera, Sera ni Waithira.
Waithira, sasa naitwa Sera.
Uhoro waku?
Mzuri.
Huwezi jibu na Kikuyu. Na wewe ni
Na mimi ni Bontao, mimi sijui hadi mimi nasikia lakini kuongea bro.
oh, unasikia lakini huwezi bonga. Waithira nani?
Caroline Waithira.
Caroline Waithira. Maisha ilikuwaje kutoka pale ukiwa mtoto, ukiwa mtoi?
Mimi nikiwa mtoi, mi acha mi nimesahau. Tebu niza nini kidogo.
Endelea tu, mimi nitakata, nitaedit tu.
Oh. Mi nikiwa mtoi nilikuwa nasomeanga James Gichuru. Shule ya kwanza nilianza kusomea ilikuwa James Gichuru. Hapo hivyo hapo mbele nikiwa shule kulikuwanga tu fine kidogo, si ndio? Sasa tunaona we ni mtoi. Wewe si unaona mtoi anaonanga tu kila kitu ni normal. Sasa nilikuwa naonanga kila kitu ni normal.
Mtoi akikula alale fiti na aende shule, anaona kila kitu iko sawa.
Hata kosa kwenda shule na anakula, hata ulale, unaonanga tu kila kitu ni normal. Saa nilikuwa nakaanga na madha. Mkuru wangu tulikuwa tunakaanga mimi na mkuru wangu na bro yangu mbiki. Sasa nakwambia bro yangu alikuwa JMO, alikuwa class 8. Alipiganga teacher siku moja shule. Piganga teacher, huo teacher au kuaje akasemaje? Anidai hiyo shule na adai bro yangu hiyo shule.
Mkafukuzwa kwa shule.
Tukafukuzwa shule, si alipiga teacher. Sasa kutoka JMO, mkuru wangu tunakaa JMO tena tukarudi chini, kazi yake ikarudi chini. Tukakuja na huku hivi Dando. Sasa JMO ni huko phase 2, tukakuja na huku hivi Dando, mahali place ingine kulikuwa kunaitwa Canaan. Canaan tena nikatolewa huko nikapelekwa shule ingine ilikuwa pale hivyo chini Grau. Nikasomeanga hiyo shule, nikasomeanga hiyo shule. Mkuru wangu alikuwa mtu, alikuwa anamonchoanga, alikuwa mtu kumonchoa, yani hizi pombe zenye watu hukunywa huku ghetto. Mkuru wangu alikuwa anatupitishianga vitu mingi, lakini tulikuwa tunavumilia juu tu ni mama yako na huna mahali pa kuenda pengine. Itabidi tu ukae tu huko hivyo area. Mkuru sasa si mkuru anatuonyesha mambo, akikuja akiwa mlevi masaa ingine hatupatii kitu ya kukula. Sasa si tuko tu. Sasa ikafika place ikakuaje? Juu mimi tulikuwa na ma siblings wangu, mimi nilikuwa na mabro wangu wawili wadogo. Yule mkubwa alipiga teacher na yeye akaenda shughuli zake.
Akajitoa hadi home.
Sasa unajua sasa mambo imekuwa ngumu. Yes, akaenda home. Ye kuenda akahepa home yani, akahepa home. Kuhepa sasa mimi ikabaki mimi ndo nimekuwa mkubwa wao wengine ama siblings wangu wawili, mimi ndo nimekuwa mkubwa wao na mkuru ameshajiingiza kwa pombe. Sasa unaona ni design huwezi enda upige mkuru wako ati aache pombe. Sasa wewe kenye itakuwa ni ati mimi sasa nichukue majukumu nijue venye nitasaidia nini watoi wetu. Juu enyewe pale hivyo mimi ni mbigi, mimi ndo naona wale wengine wanaumia sana. Juu mimi hadi nikitoka hapa hivi niende kwa best yangu, niekewa chakula nikuje nikule nidoze. Sasa wale wengine mkuru anakuja akiwa mlevi, lazima uende uwashughulikie ndio wapate kitu ya kula, at least wasemange yenyewe hadi sisi yetu hajai tuachilia. Juu unaona tena ni watoi na watoi, mtoi hawezi jitafutia.
Ni kweli.
Lazima kuwe na mtu mwenye anambusa anampe nini, hadi kama utampe kila kitu.
Bora tu anakula.
Na sasa hiyo ulikuwa unafanya hiyo yote, ulikuwa how old ama ulikuwa class, which class? Ulikuwa class gani?
Nilikuwa class 6.
Class 6 ulikuwa unafanya hivyo vyote, unawatafutia food ukiwa class 6. Wow.
Sasa ni ile design nilikuwa natokanga hapa, si nimetoka kwa nyumba, nimeamka ngware. Najifanya ati nimeenda shule juu unajua bado majirani walikuwa wanasema watashikisha mkoro wangu juu anipeleki shule. Mimi nikaona mkoro siwezi itikia bambo. Mimi najifanya nimetoka tu nimeenda shule, natoka 6. Najifanya nimeenda shule nimevaa uniform. Nafika place ingine tulikuwa tuna medingi na maboy, tulikuwa tunavutanga mangwai. Nilikuwa na kachali huko kwa hiyo base. Sawa, sasa ni yule tulikuwa tunang'orana. Sasa ndo tumeanza kujifundisha kuvuta mangwai. Sasa ndo tuko wadole hiyo masaa, sasa tulikuwanga hivi 16 years. Nilikuwa natokanga nimevaa uniform, mimi nimeenda. Ningefikiria mimi nimeenda shule. Nikifika huko hivyo base kwanza natoa bag, natoa uniform, navaa nguo za home. Nikivaa nguo za home kulikuwanga na boy mwingine hapo. Alikuwa anakaanga kwa hiyo ploti. Alikuwanga pediwa mangwai, sasa kulikuwanga gorofa juu na chini. Sasa sisi tulikuwa juu huko juu. Sasa huyo boy alikuwa anasemaje, anadai manyonyo wenye watakuwa na mrolia nini hizo mangwai. Sasa huyo boy ndio huanza kutufundisha hadi kuroll. Sasa inafika mahali tu unasanif. Hadi ukakuletea hapa mangwai unanisana kusanifia, unashtuka mtu ni mdogo anajuaje kusanifu hizo mangwai.
Kusanifu ni kufanya nini?
Yaani kuzitoa mambegu, kuzianika, kuzifanya hivi. Ndio sasa zifungike, unajua zuko kama majani.
Eh, eh,
Lazima uzishughulikie. Niko na nikiwa na 16 years na kufungia hivi bangi mpaka unastuka. Naifunga kwanza haraka haraka na nakuuzia na unanipa do. Sasa hizo enzi nguo ilikuwa inauzangwa 10. Sasa unafikiria mimi namsanifia, ameshanifundisha mambo, ameshanifundisha nini, mimi namfungia. Masaa ingine ananiacha huko kwake, ananiachia mandom na do, yeye anaenda. Mimi napiga shughuli masaa ya nini saa 10 ikifika 3:10, juu labda sijalipiwa tuition, ndio tuition ilikuwanga kutoka saa 9 mpaka 5, watoto wa mabombe ndio walikuwa wanakaanga tuition. Kutoka saa 9 mpaka 5 nalipa 30, lakini mimi hiyo 30 ilikuwa inanishindanga. Sasa mimi nilikuwa natokanga tu hivyo kama nimevaa uniform, nikirudi narudi kama nimevaa tu uniform, narudisha uniform. Narudi na do. Narudi na mashuksha, napatia watoi, napatia mkuru. Nawapatia, niko naendanga tu huko hivyo. Sasa huyo boy ilifika mahali, mimi nikasemaje, mimi siso, juu nimeshajua do. Na nimeona bila hadi kusoma mtu anaweza shika do. Juu nilikuwa hizo enzi nilikuwa nashikanga hivi kama umeshika 150, uko na do mingi sana.
Hiyo ilikuwa do mingi.
150. 150 ilikuwanga do mingi sana. 150 si 50 unga unabuy unga, unabuy mboga ya mbao. 150 ilikuwanga do mingi. Sasa juu boy alikuwa ananilipanga 100. Alikuwa ananilipanga 100.
Na 50 ilikuwa inatoka wapi?
50 si ni ile ya kujikinyia, kwani unaweza mpea do zote? Lazima unajikinyia ile 50. Unajikinyia hiyo 50 na anakupatia lunch. Wewe bora tu una meduko, na yeye ndo anajua shughuli zenye wewe unapiga. Yeye anajua hadi uendangi shule, yeye ameshakuchorea hadi mboka. Hivi fika siku ingine simu ameniacha tu huko hivyo kwake, kumbe boy yuko na manguri zake tu. Mimi kwa mimi sikuwa nimejuanga ati kuna mafikira za bangi mtu anaweza shikwa juu bado nilikuwa tu mtoto, lakini kwa juanga watu huvuta bangi, lakini sikuwa najua kama mtu anaweza shikwa juu ya bangi.
Au huku unajua bangi ni illegal? Ulikuwa unadhania tu ni kaa sigara?
Mimi nilikuwa najuanga watu huvuta, lakini mtu hawezi shikwa juu ya bangi. Sasa mimi maboy wawili hukuja. Ni maboy tu hukuja.
Mm.
Wanabishabisha hapo hivyo mlango mbio mbaya. Wanabishabisha mlango udu. Ati hivi fungua fungua. Nafungua mlango nauliza mambo. Naona mimi huyu ni mtoto mdogo namuulizaje? Ako wapi baba yako? Sasa ananiuliza mwenye huko.
Mhm.
Ako wapi baba yako? Nikamwambia nikasikia mokitoki zikiongea. Nikamwambia babangu ametoka ameenda. Akuja anapiga hivi nyumba tero, anapiga nini, anapiga nini tero. Anatoka, anaenda. Sasa unaona hiyo kenye hii uniokorea ni mimi ni mdogo. Juu nilikuwanga mdogo mimi hata ungenifikiria. Anapiga tero, anatoa manguo anaenda nazo. Si mimi nikuja naambia huyo boy, kwani nikuulize aje? Mapolisi wanakujanga huku kwako. Akaniuliza kwa nini, nani amekuambia hivyo? Sasa hakuwa anadai nijue stori za Manjege.
Yaani ni kama alikuwa ananipanguzishanga juu anaona mimi ni mdogo. Alafu unaona do ananilipa. Hiyo si do mtu anafaa kulipwa kwa ngoi, juu ngoi ni kitu sensitive, unaweza shikwa uende hata Lang'o.
Yeah, sure.
Sasa kuwa na dangi nijue. Sasa alikuwanga mkali. Nakuja nikamuulizaje, Manjege alikuja hadi huku hivi kwako? Akaniuliza ati nani amekuambia? Nani amekuambia? Alafu alikuwa mtu anameza madawa. Sasa mimi sikuwa najua, mimi nilikuwa naonanga tu ni mtu ameniandika tu kazi na mimi najua tu mimi ni kuomboka. Ananiuliza nani amekuambia? Nani amekuambia? Nikamwambia sijaambiwa, ni Manjege amekuja hadi huku kwako, wamekuja. Hata kenye imenisaidia ni venye mimi ni mdogo na niko na uniform. Akaniambia acha kunidanganya, mimi sijaona huku hivi watu. Mimi sijaona huku hivi watu. Nikamwambia je, watu wamekuja huku. Hata uliza hata maniba. Kuulizia ulizia anaambiwa ati mapolisi wamekuja huku kwa bibi yako. Sasa yani ashaambia hadi watu mimi ni bibi yake.
Watu walikuwa wanadhani wewe ni bibi yako. Bibi yake.
Mimi ni bibi yake,
Na wako wanakuwa wanaona unaingia na uniform na unatoka na uniform.
Nikiingia huko sikuwa naingianga na uniform. Sasa hiyo masaa Manjege alikuwa anakuja ni masaa anavaa uniform ndo niende home.
Oh. Oh.
Ndo niende sasa ndo wakakuja. Ujue nikaa bado tu ni Mungu. Wakakuja wakanipata nikivaa uniform. Sasa ona wakafikiria ndo nimetokea shule ndo natoa uniform.
Ndio,
Ukuja na ati mapolisi wamekuja kwa bibi yako. Anaambia hadi watu mimi ni bibi yake. Hiyo masaa mimi ni mdogo. Hadi nastuka hadi nashindwa. Ati tena mimi ni bibi yake. Tena nimekuwa bibi yake. Maisha huenda hivyo. Nimeacha hadi shule sasa. Huyo boy alikuwanga mkali. Lakini ilibidingi tu mimi nifunge tu shughuli yake juu nilionanga huyu. Hadi huyu mama alikuwanga hapo chini kwa hiyo ghorofa ndo aliniambianga huyu huwa anauanga hata wasichana.
Alikuwa kausi, alikuwa mnoma.
Yeye alikuwanga mkali, alikuwa ananiambianga tu huwa anaua wasichana. Sasa mimi sikuwa ni kuua ama ni ile tu unaonanga tabia za maboy hadi unaanza kudanganya huyu msichana anauanga watu ndo ache kutembea na yeye.
Na eh,
Sawa? Nienda hivyo si nimeacha shule, nimerudi home nimeonaje? Hii shule niliacha, si ndio? Hiyo mboka nilikuwa nimetegemea ndio hiyo wale kimeumana. Mkoro wangu ni ndo huwa anakunywa. Ukimwambia mama usiache kukunywa, ananiambia ati nilikuzaa nikikunywa. Sasa akikwambia hivyo utamwambia nini? Unaachana tu na yeye. Sasa wewe ni utengeneze future yako na siblings wako. Sasa mimi ni utokanga hapo hivyo. Nimetoka home. Nipatana na best yangu mwingine hapo fulani. Alikuwanga na do. Juu alikuwa anaingianga shughuli na huku hivi boma. Best yangu hukuja. Ananiambiaje ati mimi nimepata mboka. Best yangu naye alikuwanga na 16 years na alikuwanga na watoto wawili.
16 years na alikuwa na watoto wawili. Kwani alikuwa amepata mtoto wa kwanza akiwa how old?
Juu 13.
Kai.
Akaniambiaje ati mimi nimepata mboka na huku hivi juu boma.
Mm.
Nikamuulizaje hiyo mboka mtu anaweza pata space au niambie we boma mtu sikuandikwa, inalingana na mkono yako.
Venye unajituma.
So unajua boma tutoka hapa hivi tunaenda naye boma, ananiambia kwanza vaa gwanda. Navaa gwanda. Sasa huko boma kazi unafanya inalingana na haraka ya mkono yako.
Mm.
Juu ni kazi ya kurokota. Unaona hizi mastanda hizi nini paper bag.
Eh. Hizi zenye zili replace polythene. Hizi za red, blue.
Hizi hizo. Hizo mastanda hizo. Unarokota hizo standa, unarokota gunia, maplastic zote unazirokota yani kwa dump site, kwa matakataka unazichukua. Sasa unaona hizo ziko kwa dump site mingi, kama gari imetoka hoteli imekuja iko na kuku nusu, hizo mastia tunazitanga mastia huku ghetto. Yaani ile kuku umebai, umebakisha umeshiba, umeacha kwa hoteli, ukiweka kwa box zinatoka huko zinaletwa huku.
Eh,
Sasa tukizidhora kwa hizo takataka tunapata hizo makuku manini, hizo sasa hizo machupa za masoda, hizo mabox za KFC hizo ni do, mavifuniko za chupa. Sasa hizo vitu tulikuwa tunazirokotanga. Unaenda hapo kupima, mi best yangu siku ya kwanza mi nikienda kupima, mi nilitokanga na chwani.
20. The whole day.
Na nakwambia kazi nimefanya. Sasa unajua hizi mapepa kabla zikuwe na kilo big hivi ati ikuwe na kilo.
Mm. Hadi hizo pepa zina nini na kilo?
Eh,
Si almost gunia mzima inaweza kuja 1 kg.
Gunia hata guy.
Na hiyo
Mimi na venye nimejitolea na kutoka na chuoni na best yangu hiyo masaa anatoka na 350.
350 ni kama alikuwa anajua hii job.
Amezo sini amezo, alafu nasikia hiyo kazi unachomwa na jua, nikigrau tu hivi magari tu zinakuja kumwaga takataka. Na watu ni wengi hivi mnasukumana, ule anataka ile plastiki, huyu anataka hii. Sasa mimi nilitokanga na chuani siku ya kwanza. Hiyo chuani kwanza nikuja nayo na huku hivi. Najua huku ni ghetto huku. Huku siwezi kosa kitu ya kula na hii chuani. Unaona na bai ya nyona. Anyona kuna mkate zingine zuzo huku inaitangwa anyona ya 10.
Hizo za 10 10.
Eh, na bai ya nyona tatu na chai ya mbao nagawanisha. Mimi nakula nyona kavu na kia watoto wetu hiyo chai wakunywe. Siku ya pili bado nienda tu hivyo boma. Sasa nimeanza kwenda boma. Sasa best yangu ni ile ameshika do, ameanza kujuana na manini. Sasa madem, sasa unaonanga the more unashika do, the more unaenda ukijuana na madem wa level ingine.
Ndio sasa umekuwa msafi, umeweza kununua manguo.
Sasa unaona wale madem mabest wako wanakukulia moto. Wataki kushinda nawe juu wanaume umekuwa msmart, umechange. Sasa unaenda kutembea na best yangu sasa tuko tunakaanga naye kwake. Juu mimi nilikuwa natokanga kwake naenda kwetu tunapewa tu chakula narudi kwake. Tulikuwa tunakaanga naye hivi kwake best yangu. Tukikaa naye hivi kwake sasa tulikuwa tunaendanga shughuli, tukirudi unaona yako na watoi wake. Na mimi do zenye napata naenda na nini watoi wetu. Nawapatia watoi wetu wanakula. Na yako na watoi wake. Sasa huenda akajuana na mademu mwingine. Mademu mwingine sasa huko mabesti zake tu inaitwa klabu sherehe. Siku moja tu itwa klabu sherehe. Sasa ni ile ameacha watoi wake, ameachia mtu amwangalilie, tumeitwa klabu saa 3 usiku. Tumetoka, mimi nimeoga hadi nguo nimevaa zake smart. Sasa unaona yeye alikuwa na doa, alikuwa juu kunishinda. Sana sasa ni kama ananivurutisha na rada. Ni uoga. Tunachukua senke, tunaenda hivi na hivi juu. Tuenda tao. Kwa klabu ingine yuko hapo hivyo nini hapo kwa Koinange Street hapo nyuma. Tuenda tao, tunaenda reggae, tunapiga sherehe, tunapiga sherehe, tunapiga sherehe. Sawa mademu wenye wameambia huyu best yangu twende na wao, walikuwa wanafanyanga shughuli ya kwenda kujiuza.
Na huku unajua.
Mimi sikuwa najua, hata yeye hakuwa anajua. Kumbe mademu wanampeleka huko kwa klabu ndo akuje wampeleke na raha. Wampeleke na rada mwambie sasa shughuli sasa. Sasa unajua mtu hawezi kuja kama nikwambie sijui nini nini. Sasa lazima akuje mkiwa huku tao sasa tu anakwambia unajua kenye ilikuwa imekuleta huku. Sasa tumeenda naye sherehe. Akaitwa kwa meza, amebeba mamzinga. Mimi zangu zimeshika, mimi hata sijui kenye inaendelea. Mimi najua sasa tumemaliza sherehe, sasa mimi nikurudi nirudi home. Sasa hukuja namuita kwa meza, namwambiaje? Ati nikuulize aje unafanyanga kazi gani? Akamwambiaje mimi si nafanya tu kazi ya nini? Mimi nilikuwa tu hustler. Akamuulizaje niko na kazi unaweza fanya? Kazi gani? Ati huku tao mtu akikuja, ukikuja huku tao udance, unalipwa 500 daily.
Ukidance unalipa 5 so.
Kudance unalipwa 5 so. Akamuulizaje na nikuulize juu pia alikuwa anajipatianga bado heshima. Akamuulizaje na nikuulize hiyo do hiyo 5 so una dance ukiwa na nguo ama ukiwa uchi? Hiyo ndio kitu ya kwanza alimuuliza. Akamwambiaje udance ukiwa uchi lakini kuna tunguo unafaa unavaa tu short na tu book top. Akamwambia hivyo. Akamuulizaje hiyo kazi mtu anakuja kwanza saa ngapi? Akamwambiaje kutoka saa 3 ukikam tutaanza kupiga mboka hiyo masaa. Tuenda saa 3 yes au huenda ananiacha kwake. Au huenda ananiacha kwake. Anaanza kufanya tu kazi kawaida, kazi imeshika amekuwa na do. Sasa imekuwa hadi mimi sasa ameniandika nimkalie na watu wake atakuwa na nini? Na chakula ni huko kwake. Ameenda akakuwa na do, akakuwa na do, akakuwa na do. Sasa siku moja huenda kazi au huitwa kazi na mtu wa sijui ni wa wapi wa Uber. Sijui umuita kazi anamwambia ati ni mimi ndio nimeambiwa nikuchukue nikupeleke.
Akuchukue wewe akupeleke.
Si mimi, achukue besti yangu.
Aha, oh.
Si mimi niko kwa besti yangu na watu wake.
Oh, ni mtu ametumwa na Uber.
Akamwambia nimeambiwa nikuchukue nikupeleke, akakalia.
Kumbe ule mtu wa Uber ni yeye, walikuwa wanabonga na yeye. Sasa yeye akajifanya si yeye, ni mtu mwingine. Kumbe huo mtu wa Uber kuna venye walikuwa wamepanga. Sasa beste yangu hutoka tu usiku amevaa venye huvaa, si ameenda mboka, si anaenda mboka yake. Yeye ameenda mboka, mtu wa Uber amemchukua. Na mimi nikamchungulia kwa geti nikaona ameenda hiyo masaa. Mtu wa Uber sasa mimi niko tu huko kwa beste yangu na watu wake nikiangalilia watu na niko jaba. Nikane huko tumekaa tumekaa. Simu yupigwa juu alikuwa ameniachanga tulituli. Au piga simu. Mimi nikajua ni yeye, nikachukua simu. Kuchukua simu kumbe si yeye. Nasikia baba ananiambiaje ati kujia sijui sister yako. Sasa alikuwa anajua ni sizi yangu. Akaniambia kujia sizi yako mahali fulani, mahali fulani na huko Kasarani sijui wapi. Nikamuuliza sizi yangu kwani amefanya nini? Akasema aje ati wewe mkujie hapo sijui nini. Mimi nika assume nikaona ni kama ameenda klabu akapatana na mtu, huo mtu ni mlevi akaanza kuniambia vitu huko. Nika assume asubuhi nikiamka hivi kenye mimi huona hadi nustuka.
Ilikuwa nini?
Si tu huitwa. Mimi ni huitwa usiku napingana. Nipigiwa picha, nipigwa picha, natumiwa picha. Natumiwa picha na nini simu ya besti yake sasa. Sijui zimetumwa mneti, FB, sijui unajua mimi nilikuwa na tulituli. Sasa huo ni ba wake. Hutumwa picha kama besti yangu amerepiwa, amedungwa dungwa, amededi.
Wa.
Amededi na ameniacha kwa nyumba yake na watoto wake.
Mwenye sasa alikuwa na two kids, mwenye alikuwa na watoto wawili.
Besti yangu alidedingi na miaka 18.
May her soul continue resting in peace.
Miaka 18. Sasa amededi, ameniacha na watoto wake. Na bado ndo wale wetu sasa.
Ulifanya aje sasa?
Uzuri wa watu walikuwa na mzae wao, baba yao aliwakujianga. Akaniachia ile nyumba. Sasa ile nyumba mimi sasa mimi nikaanza kukaa huko peke yangu. Nikaanza kukaa huko peke yangu, sasa unaona wale wenye wali nini? Wenye walichorea tu besti yangu kazi. Pia mimi nikarudi nikashikana tu na wao. Juu sina do. Nikarudi sasa nikaa mimi ndo nimechukua ile kazi ya ule besti yangu mwenye alidedi. Sasa ikakuwa hadi kazi sasa imeenda imeshika kazi. Ni kudance tu, hata hakuna kushika, una dance tu peke yako hapo kwa stage, unarushiwa madu, unabamba watu.
Hapo kwa nini kwa pool?
Sasa unajua dosi wanapendanga kukaa unawabamba.
Oh, ukaanzia sasa kazi ya kustrip. Sasa ilikuwa kazi ya kustrip.
Hiyo sasa si ka kustrip, juu kustrip unajua mtu swing na chuma.
Mm. Eh.
Hiyo ni kudance tu hapo kwa stage, mko hivi wengi mnabambana.
Oh, kudance dance tu.
Sasa alafu tumetoka ghetto, tumekuja tumepiga luku ya kighetto.
Mm.
Sasa wanaona wasichana wenyewe ni wa ghetto.
Mm.
Sasa hivyo wanabambika hadi hiyo sheng mnaongea. Sasa mnabamba watu kwa club. Mtu anakujenga, unapata tu umepata best mzuri. Pata mwingine ako na mboka anaweza kuchorea. Sasa lakini mmeandikwa kwa club hapo kwa stairs, lakini zingine si unajiunganishia.
Eh.
Huanza hivyo kazi. Kutoka hapa hivi na besti yangu, si tumeanza kazi. Na huo mwingine sasa, besti ya besti ya marehemu. Sawa.
Mm.
Kutoka hapo tumeanza kazi. Kazi inakuaje? Kuna madam mwingine hapo nilipatananga naye kwa klabu. Huyu madam hakuanga ati fine ati nini, alikuwanga smart na ako na gari. Mimi nikaonanga ni mama, anakaa ni mama mzee, lakini si mzee sana, labda 35 years. Huyu ako na do kwa klabu, huniita, ananiulizaje, unakunywanga? Nikamwambia nakunywanga. Sasa mimi do zenye nilikuwa napoza kukunywa, unaweza pata mtu amekupea 150 ukunywe. Sasa hiyo 150, sasa wewe 150 utakunywa nusu. Sasa hiyo nusu sasa inaita kusaidia. Unaenda kwa kaunta, ananichenjia, anachukua chwani ananipea 100. Juu unajua sasa pia yeye hawezi rudisha hivyo pesa rahisi. Si unampea chwani?
Eh. Lazima ufanye biz.
Huyu mama huniita ananiambia utakunywa gani? Nikamwambia. Akanipatia nikakunywa. Sisi akangoja nikuwe mlevi akaniambia wewe kunywa tu.
Kila kitu unataka nitakupatia. Mimi nikaona huyu mama ni kama anataka kunisaidia. Akaniuliza, niko na miaka ngapi hivi? Akanihoji. Nikamwambia miaka yangu. Kumwambia miaka yangu, au niambiaje ati nataka nikuandike kazi. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia kazi ya nyumba. Nikamwambia mimi kazi ya nyumba, labda utakuwa unanipea do daily juu mimi niko na watoto. Akaniuliza uko na watoto na venye ni mdogo? Nikamwambia hapana, ni mabrother zangu wawili. Akaniambia sawa, mimi nitakuwa nafanya kila kitu wewe unataka. Si uniambia ni kazi ya nyumba. Siku ya kwanza nilifanya kazi ya nyumba wiki ya kwanza vizuri. Ananilipa 300 kila siku. 300 kila siku nikitumia huyo mwenye ako na watoto wetu 200, ni save 100 na nakula huko na nalala huko kila kitu. Huyu mama hakuwa ameniambia kazi anadai kuniandika. Siku moja ndo kuja ananikalisha chini. Ananiambia aje ati mimi nataka nikuandike kazi. Nikamuuliza kazi gani tena madam na umenipe kazi? Ilikuwanga tu hapa hivi Thika. Au ndio ulikuwa unanipeleka Thika. Nauliza kazi gani tena na umeniandika kazi? Au kaa hivi anashindwa kwanza kuniambia. Ananiambia aje ati mimi nataka nikuandike kazi lakini ukae ni kama bibi wa hii nyumba.
Achukue kama bibi wa hii nyumba, alikuwa anamaanisha nini?
Na niandike kazi. Hadi nikastuka nikashindwa sasa anamaanisha nini? Alikuwa sasa ananiambiaje nikuwe sasa na doze na mzee wake. Juu mzee wake anasema huyu amtosheleshi.
Bwanake
Si ndio? Anasema amtosheleshi. Ati ama amzali, azai sasa na amtosheleshi.
ni tasa na bado bado amtosheleshi kwa bed.
Aza na atosheki na ntasa. Huyu mama au niambia hivyo, nastuka kwanza nashindwa, he, sasa huyu ananiambia nini? Nikamuuliza sasa madamu unamaanishaje? Nikajifanya mjinga. Akaniambia nataka ukuwe unalala na bwana yangu. Juu atosheki. Anaenda kwa wanawake huko nje. Na mimi kuliko ende huko nje kwa wanawake, acha nimtafutie mwanamke tukuwe wawili. Ati wewe unalala mchana, mimi nalala usiku. Wewe unalala usiku. Sasa nikashindwa, huyu mama kwani kichwa chake ni nikaona huyu mama ni kama ni wazimu, ni kama niliandikwa na wazimu. Nikaanza kufikiria mafikira mbaya. Nilikuwa namfikiria tu hivi, huyu mama vitu zenye ananiambia na ni mama rika ya mama yangu. Nakaa tu hivi nachoka na yeye, walai. Nasikia hadi ni kama naweza muibia hadi hizo mavitu zake na nihepe. Juu hadi we mtu mwingine akakuja akwambie vitu zingine na kulingana na umri yake.
Unaona hii hai make sense.
Unaona huyu mama ni kama ametumwa na mashetani. Huyu mama akaniambia ati nitakuwa nakulipa 20K. Nitakuwa nakulipa 20K daily.
Daily.
Nikaona huyu mama ni kama ni wa Illuminati. Nilikuwa nimefikiria mafikira zingine hadi nilikuwa nasikia kumuua. Ai, nikaona huyu mama hapana. Akaniambia je, fanya aje? Nikamwambia mimi hiyo haiwezi. Mimi nikamwambia mimi hiyo haiwezi. Mimi siwezi fanya kitu kama hii. Mimi siwezi fanya kitu kama hii. Mbona nikuje nilale na bwana wako na ulikuwa umekuja kuniandika kazi ya nyumba? Akaniambia je, kama hiyo haiwezi fanya aje? Nataka ati uniuzie mtoto mmoja.
Bro yako sasa mmoja.
Nikamwambia mimi siwezi uza mtoto wangu, mtoto wetu. Nikamwambia mimi siwezi uza watoto wetu. Nitauzaje watoto wetu na mimi hata si wangu? Huyo ni kama tu mtoto wa wenyewe. Hadi kama ni wetu. Juu si wako, hujui uchungu. Akaniambia aje, fanya aje basi nizalie uniuzie mtoto. Nikamwambia hapana. Mimi niko huyu mama ako na nia mbaya. Mimi nikaenda.
Ukahepa huko?
Nikahepa, niwe padi na duza sapa, ndo nitumia fare. Nahepa. Kuhepa tu kushikana tena na beste yangu namwambia aje. Huyo mama vitu zenye alikuwa ananiambia ni wazimu. Akaniuliza aje, hebu niambie vitu zenye alikuwa anakuambia. Nikamwambia. Kumwambia vitu zenye alikuwa ananiambia, anaanza kuniambia aje ati turudi kwa huyu mama. Turudi kwa huyu mkuru tumuoneshe. Anakuambia nini hizo? Nikamwambia wewe achana tu na huu, achana na yeye. Wewe tupige shughuli yetu. Mimi uzuri si nimeshatoka huko. Tena tukapata kazi.
Tukapata kazi.
Kazi gani?
Ati tuende majuu. Tukapata kazi ya kwenda majuu. Tukaenda na besti yangu Saudi.
Sasa mlikuwa ushafikisha sasa 18 years.
Bado sijafikisha 18 years. Si ni kudanganya tu miaka.
Na ID utatoa wapi ID?
ID si sasa unajua si mwenye anatuita kazi ndo anatuapplyia. Ati tuende kazi majuu. Enda kazi majuu. Nikastuka. Nikasema mimi siwezi enda kazi majuu. Juu nilikuwa nasikia hizo enzi huko majuu mademu walikuwa wanaendanga kazi. Unapatwa kama umekatakatwa.
Hizi kulikuwa na hizo stories zilikuwa zina trade venye mademu huko hivyo wanateswa huko hivyo Saudi Arabia.
Unapata kama umekatakatwa. Mimi nikamwambia besti yangu mimi siendi. Yeye akaenda. Akaniambiaje nikuachie hao watoi. Nikamuulizaje watoi wagani wako? Nikamwambia wewe upeleke tu kwa mkuru wako. Peleke kwa mkuru wako. Mi maisha yangu ilikuwanga tu hivyo. Ikaanzanga tu sijui sasa mi ni mtoto lakini vitu zenye nafikiria ni kama nimekuwa mtu mkubwa. Nikaendanga nikapatana na boy mmoja. Sasa ndo nikaanza sasa kuvuta rada za maboy. Nikapatana na boy mmoja. Huyo boy alikuwa ananisaidianga, juu alikuwa ananipatianga chakula, ananipatia nini, nilikuwa namuaminingi huyo boy. Alafu nikarudi nikaona huku kwao wako fine fine. Wako na do, wako na bungalow, chakula. Sasa alikuwa ananigeanga chakula, naenda napelekea watoi wetu, ananiekea zangu za kukula na bado ananipea hadi za mfuko. Mimi huenda nakaa na huyo boy tuna made tunakaa naye kama 2 months kwake. Nikikaa tu kwake nilikuwa na saving do. Huyo boy nilikuwa najua huyu boy siku moja atakuja kunisaidia. Atakuja kunisaidia. Huko nako huko ghetto huko kwa mokoro kenye inaendelea sijui. Kumbe mokoro alikuwanga mtu wa kumonchoa. Alafu alikuwanga akimonchoa alikuwa anapendanga vita. Sasa mokoro sasa ameshamonchoa, ameanza kupigana na watu. Sawa, kumbe amepigana na besti yake, amedunga besti yake. So unaona mahali alikuwa ananiboost, aliharibu juu alidunga besti yake akapelekwa Lamu.
Akafungwa.
Akabambwa. Akakuwa mbambo miezi 6. Mbambo miezi 6, mokoro uka jela miezi 6. Ameniacha huku hivi na watoi. Life ni hard, mi hata nashindwa sasa, mimi ni mdogo, nikienda kuandikwa ati kazi. Naenda kuuliza kazi, naenda kuulizia kazi, watu walikuwa wanaulizianga huku kazi huku Kiamaiko. Naambiwa aje, ati mama we ni mdogo sana. Wewe huwezi fanya kazi. Namwambia aje, madam naweza fua hata nguo. Naweza fua nguo, ananiambia aje, wewe huwezi ng'arisha nguo. Wewe huwezi ng'arisha nguo, shika hii 50, uende ukabuy kitu ya kukula juu venye nimembembeleza hadi akanihurumia, ananipea hadi 50. Mkuru ameenda Lamu. Sasa mimi niking'ang'ana kutafuta kazi na niko na watoi wetu wadogo. Watoi wetu sasa hata hawaendi shule sasa. Wamekuwa sasa mama huru, sasa wamekuwa big alafu naona ni maboy sasa wameshaanza hadi kujua sasa kushika hizi magari, wanaenda sasa kujitafutia pia, wanaenda kudhora hizo maplastic, wanauza, wanakuja na chakula yao wanakula. Mimi nikaanza, mimi na mimi nikapata boy, nikaona huyu boy anaweza nisaidia. Kumbe huyu boy hata hakuna kitu alinisaidia nayo. Siku ya mwisho alikujanga kunigeuka. Kuja kunigeuka mokoro bado ako Lamu. Mimi nikapatanga kazi pale hivyo soko ya kufunga mboga. Unaamka 5, unaenda soko, unaanza kufunga mboga, unafunga mboga, unafika saa 6, unarudi home unapewa 100 yako. Sasa hiyo 100 nilikuwa nakujanga nagawanisha vizuri hadi kana buy unga nusu na mboga tunakula na watoi wetu. Mi huenda hivyo napata najipata tena nimeshapata hadi gondo. Nimepata hadi ball.
Ball.
Mimba, yaani nimepata mimba.
Sasa huo boy ama boy mwingine?
Ya boy mwingine huyo sasa tulishaachana naye nikamove on nikapata mimba. Pata mimba nikazalia hako kaboy. Kuzalia hako kaboy nikaona haka kaboy katanisaidia. Atanisaidia. Sasa Mimi nikazaa. Kuzaa after nimezaa mtoi amemaliza miaka 3. Mtoi tumeshamuingiza shule. Bro yangu ule mwingine ako class 8 amekuwa mkubwa jana ananiletea hadi unga. Amekuwa mkubwa. Sasa bro yangu sasa kamefika class 8. Amekuwa mkubwa. Sasa inafika mahali hadi anakataa shule. Unajua sasa mkuru alishatoka hadi Lang'o. Juu hiyo miezi 6 alishakaa akatoka. Akarudi kama ameacha tei. Sasa unaona amepunguza. Sasa akashughulikia ule amesoma. Amesoma soma. Sasa mkoro amerudi, amepata mimba. Mwenye nimezalia na yeye akamalizanga miaka tulikanga naye miaka sijui miaka 3, hizo miaka zenye huyu mtoi alikuwa nazo, mtoi ameanza kwenda shule. Miaka 3 na nusu. Mtoi amekuwa mkubwa sasa.
Bado mkiwa sasa ukiishi tu na huyo boy.
Bado nikiishi tu na huyo boy. Mtoi amekuwa mkubwa. Sasa unaona sasa huyu ni yule mtoi mwenyewe. Mtoi unajua akiwa mkubwa ndo anaendanga akiongezeka magharama. Amekuwa mtoi anadai vitu za shule, anaenda shule, school fees, chakula, kitu kama nguo. Sasa imefika mahali anakwambia nataka nguo kama ya ule. Juu amekuwa mkubwa. Mzae wake kukaa tena akashikwa akaenda ndonyo.
Alifanya nini?
Mi sijui alifanyanga nini. Mi najua mi sikuwa nafuatilianga hadi hiyo kesi yao. Au shikwa anaenda ndonyo. Au shikwa kuanza kwenda ndonyo. Mimi nianza kushikana na mabesti wangu. Tunaenda tao. Tulikuwa tunaendanga tao.
Tao wapi?
Na huko hivyo nini? Huko nini? Inaitangwa aje? Na huko parliament.
Kufanya nini?
Parliament tulikuwa tunaendanga huko.
Kuduru ama kufanya nini?
Tulikuwa tunaendanga huko kuduru. Sasa tulikuwa tunaendanga mimi na mtoi wetu na mabesti zangu wengine hapo wawili wako tu huku hivi. Mabesti wakanipelekanga tukaanza kuduru. Baba mtoto wangu akakaanga ndonyo miezi 8. Kukaanga ndonyo miezi 8, mi niko tu huku bado napambana na life. Tukaendanga tao tukaanzanga kazi ya kuduru. Kuanzanga kazi ya kuduru nikapatananga na baba mwingine wa gari. Akaniambia aje ati msichana nikikusaidia unaweza toka hii street. Nikamwambia eh. Akanipatianga dhao. Kunipatianga dhao, nikaanzanga kufanya nini? Hiyo dhao si unaona nilikuwa najuanga ile kazi ya mangwai nikiwa mdogo. Nikajua sahii nimekuwa mkubwa saa hii naweza uza hata mangwai. Si mimi nikaanza kujifanya nauza mangwai, nauza tu chini ya maji, nauza mangwai chini ya maji, nauzia mabeste mangwai. Mzee wangu akakakaanga hivyo akatoka. Kutoka ikakuwa tena tumekosana. Sasa mimi hata nilishachoka na yeye, yeye alishachoka na mimi. Juu sikuwa naendanga kumwangalia akaenda. Hata sijui mahali aliendanga, mimi niliambiwa sijui aliendanga sijui wapi huko na mabeste zake. Mtoi sasa ako shule ananitegemea. Sasa mimi nianze kufanya nini sasa? Nikaanzanga sina option, nikaanzanga kuuza hizo mangwai. Kuuzanga hizo mangwai, nauza hizo mangwai, nauza hizo mangwai. Nyumba yenye nilikuwa nakaa landlord alichokanga na mimi juu sasa nilikuwanga na deni, nilikuwanga na deni ya miezi 6 na nusu.
Au kuna unalipanga?
Sikuwanga napatanga do ya kulipa. Alafu sasa hizo hata hizo mangwai zikuwa zinanisaidianga. Hizo do hata zikuwa zinanisaidianga. Nilikuwa najua do za mangwai zinaweza nisaidia, kumbe pesa za mihadarati hata haziwezi kusaidia. Hata ukiuzia watu mihadarati, hizo do unakuwanga na do mingi lakini haziwezi kusaidia.
Hatujui hata kwenye zinaendanga kama tu za wizi.
Unasikia sasa mboka yangu sasa tena imeenda chini, nimeachana na hiyo mboka. Kukaa hivi kidogo, juu mokoro alikuwa anaendanga tao kazi ya uhoka, anauza mandizi hapo Ngara kwa jam. Alikuwa anaendanga hapo. Sasa ile mokoro alikuwa anamuonchoanga na hakuli. Anakunywa hizi pombe na hakuli, akadedi.
Wa, sorry.
Mokoro wangu akadedi. Kudedi ameniachia hao watoi.
Ameniachia watoi. Ameniachia watoi wawili. Mi kama kuna kitu sitawahi sahau, kitu yenye iliniumanga ni ati mkoro wangu alidedingi. Na mkoro wangu hata heri angededingi peke yake. Yeye peke yake kama Mungu ndo angemuita. Hiyo kitu ingekuwa kitu inaeleweka. Mi mkoro wangu alimadangwa na watu wenye hata sijai wajua.
Aliuawa.
Tulipatanga amepigwa mamengo na huko hivo. Huko chini huko Ruiru. Hiyo ndio kitu yenye sitajasahau. Hadi kama mkoro wangu alikuwa anakunywanga, hata heri wangemuuanga juu alikuwa ananisaidianga bado side ingine. Juu kama venye nilipatanga mimba, mkoro ndo alinisaidianga. Hadi kama alikuwanga mlevi, enyewe mama ni mama hadi akiwa mlevi alikuwa ananisaidianga vibaya sana. Mkoro wangu alimadangwa, akaniachianga watoi. Mkoro wangu humadwa ananiachia watoi. Inabaki sasa, na nilikuwa nimekuambia unaona ule landlord alikuwanga nini, alikuwanga mrude sana. Au kujanga tu kwetu, mi niko kwetu, baby dada yangu sasa tuliachana na yeye, sijui mahali alienda. Mi niko tu hivi kwetu, nimekuja masaa 2, saa 3, niliacha watoto kama wamelala. Sasa nimeacha watoto wawili, mtoto wangu na bro yangu mdogo. Huyu bro yangu mwingine sana unajua anaendanga kujitafutia na huko hivyo. Ni mdogo lakini anajitafutia. Mkoro si amededi. Sasa ni mimi nimebaki na majukumu ya hawa watoi wetu, shule nini. Nilikuwanga hadi ni kama niko na depressed, nilikuwanga na stress, alafu hiyo masaa nilikuwanga mdogo. Sasa hadi maboy wanaona ni kama wanaweza nitumia venye wanataka juu niko depressed. Mtu yoyote tu ananiambia kuja tu nikubuyie kitu tu namfuata tu. Alafu sikuwa napendanga kubonganga na watu. Alafu vitu zingine zinanikujia kwa mind kama venye besti yangu aliuawa, naona kazi zingine tena si vizuri. Vitu zingine zinanikujia kwa mind hadi nakuwa like walai, Mungu tu anisaidie. Hadi sasa najiachilia sasa kwa mkono ya Mungu juu sasa nimeona mingi hata sasa nimechoka. Na kwa hivi nashindwaje sasa mwenye alimada mokoro wangu sasa si sasa kama aliua mokoro sasa anaweza kuja aniue. Nakaa hivi bado tu niko tu hiyo area mokoro alimadiwa. Nakaa hivi naona lakini kila kitu ni mambo ya Mungu, hata akikuja kuniua iko tu sawa, labda Mungu alikuwa ameniandikia ataniua juu sasa mimi sina uwezo, siwezi jitoa huku kwa chini hadi ati mahali kama Dandora. Itabidi tu nikae juu sina option. Nimekaa na watoi huko kwa nyumba tumemedi. Mi si nimetoka, bro yangu si ameenda, nimeacha wengine wawili kama wamelala. Nikirudi hivi kitu saa 3:30, napata unaona kwetu juu mabati, hakuna mabati hivi roof.
Ashang'oa.
Amekuja saa alijua mimi haezi nifukuza. Juu sasa anajifanya ati ana pretend venye ako na huruma. Akaona haezi nifukuza. Akajua mimi kenye ndafanya, ndakutenda we utoke. Akatoanga roof ya juu. Akatoa yote. Mi kutoa roof ya juu, mi nikajuaje. Mi hata ukitoa hiyo roof, tutakaa tu huku. Tutakaanga tu huku. Mi ikafika siku ya kwanza, siku ya pili, mtoi ameshikwa hadi na pneumonia.
Juu ya baridi.
Juu ya baridi, alafu unaona mtoto wangu ni mdogo. Sasa mtoto wangu ni mdogo na si yeye alishikwa na pneumonia. Ni mtoto wetu alishikwa na pneumonia. Na huu akashikwa na pneumonia.
Brother.
Na huu ndo mdogo, nikajuanga enyewe watoto wadogo. Bado Mungu ndo anaangalianga mtu. Mungu ndo anaangalianga mtu. Nakaanga hivi, napiga hesabu zangu, najua mi sitakaa hapa. Mi kenye ndafanya, mi ndatoka huku, ndatoka huku mi niende. Nijue mahali ndaenda. Nilikuwa natokanga huku naenda Eastleigh. Navaa madera. Na navaa hizo nguo za waria. Nikienda huko hivyo, napata kazi ya kufua, nafua, nafua, nafua na watoto nimeweka hapo tu. Sasa unajua huyu ni mkubwa anaangalia huyu mwingine. Nafua, mwingine ni mdogo bado hadi nafua akiwa kwa mgongo ananililia. Nafua, nafua, nafua. Nikaendanga hivyo nikapata madamu mwingine mwaria. Akaniandika kazi na akaniambia nikuje na watoto. Akaniambia nikuje na watoto.
Niambia nikuje na watoto. Mimi nikajua sawa nitakuja na watoto. Lakini sasa kijana yake, unajua Ria anakuanga na mambo mingi. Kijana yake alikuwa anatakanga kulala na mimi cha nguvu.
Wa, alikuwa anaanziaje?
Alafu naona ni mkubwa na anakaa huko. Sasa alikuwa anakuja kwa nyumba usiku, anaanza kunichokoza. Sasa naingia hivi kwa room, anakuja ananitolea kisu. Ananitolea kisu. Anaanza hadi kunithreaten, anaanza kunifanyia nini. Ikafikanga mahali sasa na mimi sikuwa najua anamezanga hizo madawa, hizo maduya. Ikafikanga mahali tukibishana naye sasa pia mimi nimekuwa mrude. Akanidunganga hizi mavisu hivi. Au nidunga huko, nibonyeza huku hivi kwa mkono. Ni utoka hapo tena natoka na hepa. Naacha hadi watoto naenda hadi stenje. Naenda stenje naenda nambambisha. Naenda nambambisha.
Na ukimshikisha nani alisemaje mwenye amekuandika boss?
Mama yake si anajua tabia yake, anasema hiyo ndio tabia yake. Hata mama yake alistukanga sana na yeye. Anadunga hata msichana wa kazi. Nilikuwa nafanyanga kazi hadi waria wanaambia huyu mama, kaka kasichana ulikatoanga wapi kaka kadogo? Kanafanya hivyo kazi juu mimi najituma juu najua hadi watu wako huku kwao. Najituma alafu najua nakaa huku kwake. Sasa yeye hana bwana na ako na nyumba kubwa na ako na doo, alikuwa ananiachanga huko na kijana wake. Sasa kijana wake anataka kulala na mimi cha nguvu. Mimi sidai, yeye anataka. Sasa mimi nakwambia mimi hufika mahali amenidunga naenda hadi stenje. Mimi naenda stenje namstaki. Mamake anakuja anasema huyu anakuanga na hiyo tabia, acha akaekae huko. Au kakaa huko. Huko ndo mimi naambia juu mamake. Mimi acha mimi nirudi kwetu juu mimi tena bado najua kijana atatolewa na mamake na anaweza kuja anifanyie kitu mbaya. Mimi nirudi kwetu. Nikirudi home naeka kazi ya kuuzanga vitunguu. Naendea kitunguu tatu kumi soko. Nakuja nauza kubuli kubuli. Sasa mimi hufanya hiyo kazi ya kuuza kitunguu. Hadi saa hii nafanya hiyo kazi. Hiyo kazi unaweza idharau lakini inaweza kupatia do. Sasa mimi saa hii sina
Sasa kurudi ulirudi home wapi sasa?
kurudi.
Au ni kurudi mtaa ama ni kurudi home? Sasa kwa sababu umesema ulirudi home.
Nilirudi mtaa. Mtaa juu sasa sina home. Mtaa sasa sinapatana na besti yangu anani host mahali pa kukaa. Na huyu besti yangu nilikuwa namsaidianga tukiwa mboka na yeye. Sasa tulikuwa tunatembea mimi, yeye na huyu mwenye alidedi. Sasa huyo ndo alinihost mahali pa kukaa. Juu si nakwambia si aliendanga majuu, mimi nikakataa kuenda. Yeye aliendanga, akaenda akarudi na do.
Akabaingi vitu za nyumba.
Nikapata amekaa huko hata ako na watoto wake huko. Na ako na do na ameweka kazi. Nikarudi. Akaniambia juu hii kazi ya majuu kama si wewe singepata, wewe kuja tukaange na wewe. Sasa si tukaa tu na yeye. Sasa si unaona pia yeye alirudi chini, pesa za majuu sasa ni kazi za magui. Tena alizilisha zote.
Ziliishanga.
Na huko na kamboka.
Yeye anafanya kazi gani?
Na yeye sasa tunauza na yeye vitunguu soko.
Sasa kwa siku unaweza uza vitunguu za pesa ngapi?
Kwa siku vitunguu unaweza uza hata za jiji. Juu vitunguu unajua zinatakikana, huwezi pika chakula heri upike bila nyanya na upike na kitunguu. Sasa sisi tunauzanga tu hivyo vitunguu peke yake.
Like mna making pesa how much per day?
Per day tunaweza kuja na mimi nikuje na 200, akuje na 200. Tutoe 100 100 tupike supper. Hiyo 100 ingine sasa si unajua venye utajipanga na watoto wako. Na unaweza pitisha hata hiyo 200 ukuje hata na 250.
Mwenye mtu maybe anataka kukufikia, anataka kukusupport, atakupata aje?
Namba ndakupatia tuweke hapa.
Haujui offered?
Sijui namba off walai.
Maybe mtu anakutumia pesa, itatoa jina gani?
Then itatoa jina ya mkuru wangu Ann Wambui.
Gani? Itatoa jina Ann Wambui. Asanti sana kwa kuwa na sisi, tumekushukuru sana.
Asante.
Nitakuita mwanamke shujaa. Umepigana vita kubwa sana na bado nitakuambia Mwambia tu endelea tu hivyo hivyo, usikufe moyo, endelea tu kulinda hawa watoto wenu na pia kumpigania mtoto wako, usikufe moyo. You are very
Mimi nilikuwa naulizaje kama nikapata mtu mwenye anaweza buy hadi mtoi wetu uniform. Mtoto wetu anataka uniform, eh.
Uniform ya kwenda shule.
Hana uniform walai, anataka uniform.
Uniform. Okay, kama una watch hii video, maybe uko na kuna the way Mungu amekusaidia, unaweza support mtoto wao na uniform. Pia kama uko na vitu za nyumba, uko na kitu kama kiti, kagas, vitu za kupikia, sufuria, please mfikie kupitia hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen. If uko na support yenye unaweza mchukulia at least kanyumba, at least aishi na watoto wake, acha kuishi kwa bisi yake. Mwenyezi Mungu atakubariki. Na pia umesikia anaomba mtu mwenye za msupport kwa hiyo biashara ya vitunguu, at least akuwa anafanya biashara yake, ache kuandikwa. Kupitia hiyo namba, anything she will appreciate, hata kama ni 50 bob, hata kama ni 100, hata kama ni 150 thou, anything ata appreciate na itamtoa kwa life A to life B. Niko sure hiyo kidogo tu utamtumia ita improve life yake na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kuna kitu kingine maybe umesahau, maybe ukitaka kutuambia?
Yeah?
Kuna kitu maybe ukitaka kutuambia?
Mi ningetaka kuambiaje. Kwanza yenye nilikuwa naomba sana sana, nitoke tu hapo hivyo kwa hiyo nyumba watu wetu ati waache kuteseka. Mi hadi nikipata mtu mwenye ananikombolea hata nyumba ya soo saba, huku ghetto kuna hadi nyumba ya 700. Ndajua venye ndajipanga nako kakazi nikianza hivyo pole pole.
Watu wamesikia na watajibu maombi yako.
Mungu anaweza wabariki sana.
Tutakuombea pia Mwenyezi Mungu aweze kufanya maisha yako yawe mepesi, na at least maybe chenye huwa unafikiria ama una dream, maybe your dream may come true. Asanti sana. Mwenyezi Mungu akubariki.